Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Taifa na waheshimiwa viongozi wakuu, waheshimiwa wadhamini wetu wa chama, waheshimiwa viongozi wote tuliokutana hapa, mabibi na mabwana, kabla sijaenda mbali sana, naomba nianze kwa kukiri kwamba nimepata fadhaa kubwa juu ya namna ya kuwaita ninyi wote mliokusanyika katika ukumbi huu kama Baraza Kuu la Taifa la chama chetu. Katiba yetu ya chama inawaiteni wote wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa. Hata hivyo, tangu msimu huu wa uchaguzi mkuu katika nchi yetu uanze, jina wajumbe limechukua maana mpya na ya kutisha kidogo. Hii ni baada ya wajumbe wa vikao vya kura za maoni za Chama cha Mapinduzi kuwapiga spana wale wajasiriamali wa kisiasa waliosaliti harakati za ukombozi ambazo zimeongozwa na chama chetu na kuunga mkono juhudi. Hali ilikuwa mbaya kwa wajasiriamali hao wa kisiasa kiasi kwamba mmoja wao alisikika akisema, wajumbe sio watu. Kwa sababu ya maana hii mpya ya neno wajumbe, naomba niwaite ninyi wote viongozi ili niweze kujinusuru kutoka kwenye masahibu ya kupigwa spana na wajumbe kama yaliyowakuta wale waliokimbilia CCM. Katiba yetu ya chama inawaiteni wote wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa. Hata hivyo, tangu msimu huu wa uchaguzi mkuu katika nchi yetu uanze, jina wajumbe limechukua maana mpya na ya kutisha kidogo. Hii ni baada ya wajumbe wa vikao vya kura za maoni za Chama cha Mapinduzi kuwapiga spana wale wajasiriamali wa kisiasa waliosaliti harakati za ukombozi ambazo zimeongozwa na chama chetu na kuunga mkono juhudi. Hali ilikuwa mbaya kwa wajasiriamali hao wa kisiasa kiasi kwamba mmoja wao alisikika akisema, wajumbe sio watu. Kwa sababu ya maana hii mpya ya neno wajumbe, naomba niwaite ninyi wote viongozi ili niweze kujinusuru kutoka kwenye masahibu ya kupigwa spana na wajumbe kama yaliyowakuta wale waliokimbilia CCM.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.